Napita pita maeneo mbalimbali, nakuta wanaume kwa wanawake wakiwa kwenye maeneo pembezoni mwa ziwa, uchi wa mnyama vile vile, lakini yuko vizuri tu, anajimwagia, anajipaka sabuni, anajiosha vizuri, anaendelea, anainamisha, anatupiga picha, anaendelea. Sasa Comrade DC unapita unaona watu wako bize wakati maji bombani yapo. Badala ya kuweka utaratibu wa kuchukua na kuoga kwa staha kama mtu na sio kama mnyama. Bado ustaarabu wetu ni mdogo sana wa kuoga ziwani. Kuoga ziwani, ustaarabu ule umepitwa katika karne hii. Mnaweza kuona wazungu wengi wanakuja hapa Ukerewe, wanasema watalii wengi siku hizi, wazungu wengi, kumbe wana enjoy kuona vile viungo kule ziwani, na wanapeleka huko duniani. Angalieni, tumekuta kuna nyani fulani wana akili kidogo, wako Ukerewe pale, wanasema sio binadamu. Make kule kwao tabia kama hii ilikuwa tangu enzi ya Nabii Nuhu. Sasa hivi wanaishi kwa ustaarabu, kwa utu. Lakini lingine ni maambukizo makubwa na uchafuzi wa maji ya ziwa. Sabuni zinaingia, maradhi yanaingia, matokeo tunapambana na milipuko ya magonjwa ya mara kwa mara. Kwa hiyo hili nalo nafikiri watu wa RUWASA, lakini sisi mkurugenzi na timu zako za sekta ya afya, hebu tuhamasishe na viongozi, waheshimiwa madiwani, tafadhali tuambie watu wetu maji yapo sasa, yanaukaribia kabisa. Kwa nini kila wakati uko kule unachafua mazingira, una behave kama sio mtu ambaye ni mstaarabu sana?
Tunayo jumla ya miradi 9 ambayo tulikuwa tunaenda nayo katika mwaka huu ambao unaishia Juni wa 23/24. Thamani ya miradi hii ni bilioni 18.8 itakayohudumia ndipo ikikamilika wakazi wapatao 63,117 kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo itaongeza asilimia 20.9. Na kwa sasa, kwa taarifa Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa vijijini tupo asilimia 69. Kwa hiyo tukikamilisha hii miradi yote ambayo itaongeza asilimia 20.6, tutakuwa tumefikia asilimia 89 ifikapo 2025.
Nimefarijika sana. Nimeripoti siku ya kwanza na siku ya tatu leo, lakini nakuja tu mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya akaniambia kuna mwamba yuko hapa. Unajua si ni Ruwasa ni vijijini huko eh? Kaniambia kuna mwamba anaitwa Engineer Zubeda. Na kiukweli jana ametutoa kimasomaso. Tumeenda kwenye mradi wa afya, mambo ya kuwa mazuri sana. Tukaenda katika miradi mingine ya elimu, tunakaa na kushukuru. Lakini tulipofika katika mradi wa maji, Mheshimiwa Zubeda tukushukuru sana. Tukushukuru sana. Ni dada ambaye amekaa na kujieleza vizuri, lakini nasema CBO sio mnakaa na kufanya kazi kweli. Tumeenda kule Bukondo, wanaita Bukondo Selema. Kazi ni nzuri. Tumeenda Kagungula, kazi ni nzuri. Na mwenyekiti wa CCM wa mkoa amekaa na kufurahi, amekaa na kufurahi sana. Sisi tunasema ni asilimia 85 mkuu, si ndio lengo hilo? Lakini mama anaenda zaidi ya asilimia ngapi? 80 ngapi? 89. Tukushukuru sana, tukushukuru sana engineer, unakaa kufanya kazi ambayo ni kubwa sana.